Langu naitwa Kapasha Haji Kapasha, ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Tabora mjini, lakini pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini. Mimi Kapasha nimejiunga na chama cha wananchi CUF mwaka 1993. Ni miongoni mwa watu wamekipokea chama hapa Tabora baada ya usajili. Ni miongoni mwa watu ambao kwa hapa Tabora tunaweza kuwa ndio tumepokea na tukawa ndio kama waasisi. Na kwa kipindi chote hicho nimedumu katika siasa za CUF. Lakini pamoja na changamoto nyingine, nimekuwa nyadhifa mbalimbali kwenye chama changu kwa level ya chini, kuanzia kwenye tawi, kata, wilaya na hatimaye taifa. Na hivi hapa ninapozungumza, mimi Kapasha ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kanda ya Magharibi, ambao kwenye kanda nzima tunatoka watu watatu. Mimi, Magdalena Sakaya na dada mmoja kutoka Kigoma. Lakini sio hivyo, mimi pia Kapasha kwenye mambo ya kisiasa nina nafasi nyingine. Ni mshauri wa masuala ya kisiasa ni mshauri wa masuala ya kisiasa wa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Wakili Msomi Mashaka Alfani Ngole. Mimi ndo mshauri wake wa mambo ya kisiasa. Kwa hiyo nimekuwepo kwenye siasa muda mwingi, nimefanya kazi kwenye siasa, na unaweza ukajiuliza kwa nini nimedumu kwenye siasa muda mwingi. Nimetafuta platform ya kuwatetea wananchi, nimetafuta jukwaa la kuwatumikia wale wasioweza kusema, nimetafuta jukwaa la kuwasemea wale ambao wao kusema inaweza ikawa ni shida. Ndio maana unaweza kunikuta nimedumu kwenye CUF na nipo kwa muda mrefu. Na nini kimenifanya nidumu kwenye CUF? Ni ile falsafa ya CUF ya haki sawa kwa watu wote. Haki sawa za kimsingi, haki sawa za kielimu, haki sawa za kijamii, haki sawa kwenye kila nyanja. Kikubwa tunazungumza zile haki zote za kijamii, maana yake zitolewe kwa fursa sawa kwa Watanzania wote. Hilo ndio lilonifanya niwe CUF na nidumu na CUF, kwa sababu tunasimamia jambo ambalo tunaamini tunawapendeza Watanzania, lakini pia tunampendeza na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunasimamia haki sawa na kwa wananchi wote. Moja ya jambo ambalo linaonyesha CUF ya leo sio sawa na 2005 ni kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, baada ya kushinda hayati Magufuli, alipiga marufuku shughuli zote na harakati zote za vyama vya kisiasa. Kwa hiyo akamaliza miaka yake ile mitano takriban, na Samia alivyokuja naye akaendeleza vile vile. Tukajikuta vyama vya siasa tuna miaka 8 ambayo haturuhusiwi kufanya shughuli za kisiasa, haturuhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, pia hata mikutano ya ndani wakati mwingine ambao walikuwa wanaonyesha wanaruhusu mara kadhaa. Sisi tumekamatwa mara kadhaa, tumekuja kuambiwa tusambae, tuko ndani ukumbini, tuko ndani ofisini kwetu, tunafanya vikao vya ndani. Sasa vyama ukivizuia kufanya shughuli zake za ndani na nje, maana yake kwa ujumla sasa kile kipindi cha miaka 8 vyama vikaparalyze, vyama vikashuka, vyama vikashindwa kujiendesha, kuwafikia wananchi na kuweza kujielezea. Hiyo ndio sababu kubwa inayoonyesha tofauti ya hiyo CUF. Sitaki kusema 2005, nataka kusema CUF ya mwaka 2015 na CUF ya leo mwaka 2025. Chanzo chake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya kupata madaraka mwaka 2015 akaamua kupiga marufuku shughuli za kisiasa kinyume na sheria, kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa watu wakapambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanarejesha ile hali, lakini kwa kuna ugumu kiasi chake. Mpaka alivyokufa pia ikachukua karibu miaka miwili. Mheshimiwa Samia naye pia ndo akaja kuruhusu, lakini pia hata alivyoruhusu inaonekana kama aliruhusu kwa shingo upande, hakuruhusu moja kwa moja, kwa sababu tulikuwa tukianza unajikuta tuna muda mwingi tunapambana na polisi. Polisi mnapeleka taarifa, wanawakubalia, pengine imepeleka masaa 48 kabla au imepeleka siku 3 kabla, alafu masaa labda matatu kabla mkutano kuanza polisi wanakuja kuzuia. Mkutano mmoja ilikuwa mwaka 2019. Mimi nilikuwa niko zangu Geita, waliandaa mkutano, nika nimealikwa kwenda kuhutubia ile mikutano, lakini tukatumia muda mwingi kwa polisi. Polisi wanasema bwana, tuna taarifa, tuna hivi, ukawajulisha, tukawa mahusiano OCD akakiri nilikuwa safari. Kwa kawaida OCD asafiri. Yaani ukiwa na cheo chochote, hata mimi hapa ni mwenyekiti, mwenyekiti asafiri. Mimi nikisafiri, Kapasha anasafiri, mwenyekiti anakuwepo mwingine. Nikija jambo linahitaji mwenyekiti anasema. Kwa hiyo tukajadili, tukatumia muda mrefu sana. Matokeo yake mkutano ulikuwa ambao uanze saa 9, tukajikuta mkutano ule unaanza saa 11:30. Kwa tukafanya. Kwa hiyo vilikuwa na vikwazo vya namna hiyo, na hiyo ndio tofauti kubwa ya CUF ya mwaka 2015, 2010 na CUF ya leo 2025.